Ndio maana nataka nikwambie kwamba kwenye kipindi cha uchumba ni kipindi ambacho kila mtu ana uhuru wa kuchagua ni yupi wa kuwa naye, wakati gani, muda gani, saa ngapi, bila kujali mmezoeana mara ngapi, mmefanya tendo mara ngapi, mmeshiriki mara ngapi, mmetumia muda gani kwenye mapenzi. Kwa sababu kipindi hicho madhara yoyote ya mtu atakayoyapata baada ya kuingia ndoa ni machaguzi yake mwenyewe. Kwa muda mwingine mpenzi haijalishi mmekaa naye kwa muda gani, ana uwezo wa kubadilisha mawazo na asikuoe kwa sababu, au usiolewe naye au asiolewe kwako, kwa sababu anajua kwamba matokeo ya furaha au matokeo ya kukosa furaha ni mimi mwenyewe. Kwa ndio maana unapoingia kwenye mapenzi au mahusiano yote ya uchumba, usiingie kwa kutaka kung'ang'ania mtu fulani kwamba huyu lazima niolewe kwa mtu fulani, mimi huyu nimempenda, nimemzimia. Hapana, lazima ujue kwamba ni muda ambao hutakiwi kwanza kumuonjesha mtu, lakini pia ni wakati ambao lazima utengeneze mazingira ya kuwa na option nyingi, ili kwenye zile option nyingi nyingi uje upate kitu bora na cha thamani hapa duniani. Kwa sababu kwenye uchumba iko hivi kwamba unaweza ung'ang'anie mchumba wa kwanza, lakini kumbe si sahihi, utoke kwa huyo amekupotezea muda. Uingie kwa mchumba wa pili, ung'ang'anie wewe, kumbe sio sahihi, akupotezee muda. Uingie kwa watatu, wa nne, wa tano. Lakini kumbe ungechukua hata 10 kwa wakati mmoja wote ukawaruhusu waanze kutoa mahali au waanze kunini uchumba mpaka yule ambaye atafika ule muda ambao umeupanga, ndio ungeweza kupata kirahisi. Kwa sababu hapa duniani unaweza ukute wewe uko hapa labda unamng'ang'ania mtu fulani, lakini Mungu alishapanga mchumba wako kati ya wachumba 10 au 20 utakaokutana nao, wewe ni mchumba wa 30 au 40 au 50, au kati ya wachumba 100 ambao watakuja kwako kuchumbia ni labda mchumba wako harara ambaye atakuoa labda ni wa 50 kati ya 100. Kwa hiyo unapong'ang'ania hao wa mwanzo ambao mwingine hawaeleweki, wengine sio wanataka kushiriki tendo kabla ya ndoa, wengine nini, na maana wewe mwenyewe unajikuta unajichelewesha. Yaani 90% ya wanawake wote wanaoteseka ambao nawacoach kila siku ni wale waliompata mtu, wakampenda mtu, wakalewa mapenzi kwake, wakatengeneza mahaba kwake. Sasa baadaye yule mtu kumbe walikuwa wanaenda safari mbili tofauti. Wewe ukiwa unaenda China, mwenzako anaenda Japani. Wewe ukiwa unaenda Amerika, mwenzako anaenda Afrika. Kwa hiyo mnajikuta sasa mbeleni sasa, kwa sababu alitaka labda tendo la ndoa, labda alitaka awe na wewe kwa muda huo, atakudanganya na mimi naenda Afrika, lakini mkifika Afrika anakuambia mimi bado maana mimi naenda Amerika zangu. Kwa hiyo utabaki hapo njiani unalia, unateseka, umeshawekeza vya kutosha, muda, pesa, nguvu, mapenzi, umeshampa kila kitu. Mwisho unaanza kujuta kwamba nilishampa kila kitu, nilishapoteza muda, ameshafanya nini. Wengine hadi wanabebeshwa mimba kabisa. Sasa hicho ni kitu ambacho lazima uwe tayari kuwa makini mapema kabisa ili kisije ikatokea na kudhuru kwenye maisha yako.